Kamati ya usalama katika kaunti ya Kajiado imetaja njia za kutatua kesi nyumbani kwamba zitarejesha nyuma hatua zilizopigwa katika kutatua visa vya wizi wa mifugo kwenye kaunti hiyo. Maeneo yaliyoathirika zaidi yakiwa ni kaunti ndogo ya Mashuru na Isinya, ambapo wezi huachiliwa huru na kuwapa fursa nyingine ya kuendeleza wizi wa mifugo. Kamishna wa Kajiado Felix Watakila, ambaye ni mwenyekiti wa kamati hiyo, anasema licha ya polisi kuwakamata washukiwa, waathiriwa wamekuwa wakiwafuata hadi mahakamani na kurejesha kesi nyumbani.
Mbuzi unaendelea ni moja, mbili, tatu, kuja kuchunga hizi mbuzi wanajulikana. Wanaume huko wengi hawakai kwa nyuma kwa boma.
Sana sana wenye wanauchumu vita liti ya mifuko ni wale wenye mifuko wenyewe, kwa sababu uchunguzi wetu umebainisha wazi ya kwamba wale wanaibia mifuko ni wafanyakazi wao, wengine ni watoto wao, wengine ni watu ya ukoo ambao wanajulikana. Lakini wanaposhikwa, wanapopelekwa kotini, unaona msasa anaenda kotini kulilia magistrate ya kwamba hiyo kesi tolewe kwa mahakamani, wakuche wasuluhishe hiyo shida kinyumbani, na hiyo ni kinyume ya sheria ya nchi. Lakini hapa Kajiado tumekuwa na visa vingi vya kangaroo courts, na kangaroo court ndiye inaendelea kuhujumu vita dhidi ya wizi wa ng'ombe.